Yes, karibu mwanamichezo. Baada ya historia nyingine kwenye vitabu vya Young Africans ya timu ambazo zimekula goli 5 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu, akiwemo Simba, KMC, JKT, Ihefu Football Club ni miongoni mwa timu ambazo zimechukua dara ikicheza na Young Africans. Pointi ambazo zimefanya shika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu akiwa na alama 49 katika michezo 18. Mchambuzi wa soka Tanzania George Ambangile, baada ya mchezo huu ndio uchambuzi wake, anasema jinsi Young Africans walivyoanza mchezo ulikuwa unaona kabisa nia yao ilikuwa ni nini, ni kuonesha performance ya daraja la juu sana, halafu matokeo yatajieleza yenyewe. Ukiona uwanjani kuna Aziz Ki, Pacome, maana yake fullbacks wanakuwa na jukumu la kudumisha mapana ya uwanja kuwa kama wingers. Kwa kesi ya leo, jukumu lilikuwa kubwa sana kwa Kibabage kuliko kwa Yao. Kwa nini? Kwa sababu upande wa Yao una Msonda. Kibabage jukumu la kuwa kama winga wa kushoto, Young Africans wakiwa na mali, Pacome apate uhuru wa kuingia ndani kuungana na Stephen Aziz inasaidia nini? Wachezaji wako bora wa viungo wanakuwa maeneo hatari zaidi, tena karibu karibu, ambapo pia wanakuwa na option nyingi za kupasia mpira. Lanas Kibabage, Clement Msonda kutoka kwenye kiungo Mudathir, maana yake Young Africans katika mstari wa mwisho wa ulinzi wa Ihefu wanakuwa na wachezaji wasiopungua sita na muundo wa ulinzi wa wachezaji wanne, Yao, Dickson, Baka na Sure Boy. Kama mtu hajaangalia mpira anaweza hisi Ihefu hawakufanya lolote uwanjani, lakini ukweli ni kwamba kukosa ufanisi mbele ya goli ndio umefanya Diarra kuondoka na clean sheet. Kuna nyakati kadhaa ambazo walikuwa wanawafungua Yanga kwa kutumia combination play, hasa kutoka kwenye kiungo na wings fullback, ambayo ilikuwa inawasaidia kupitia safu ya kiungo ya Young Africans na kupita kirahisi kwa kutumia dribbling ya wachezaji wao wenyewe, ufundi kuishinda pressing ya Yanga na kuharibu muundo wa ulinzi wa Young Africa. Cross walizokuwa wanazipiga zinafika kabisa kwenye penalty box. Shida ni umaliziaji tu. Shida kwa Ihefu ilikuwa ni space walizokuwa wanaacha baina ya mistari yao mitatu, ilikuwa ni too much, hasa kipindi cha pili. Kwenye counter attacks Yanga walikuwa wanazitafuta sana zile spaces. Moja, runs za Mudathir leo kirahisi angepiga mbili peke yake badala ya lile lilogonga lile moja. Nimevutiwa na kikosi cha Ihefu, kina mchanganyiko wa wachezaji wenye sifa tofauti tofauti kiasi kwamba inasaidia kujenga timu nzuri. Khomeini karuhusu magoli, lakini kama sio mahiri wake basi ni nyingi zaidi ya hizo ambazo amefungwa leo. Sure Boy, good game. Pacome Zouzoua kuna ambacho kimebaki cha kumwelezea, ni mchezaji mzuri. Hat-trick ya assist kwa Stephen Aziz na goli moja. Mechi moja anapiga assist tatu na goli moja. Top scorer kwenye kinara cha wale wachezaji wanaopachika mabao akiwa na magoli 12. Hakika huu ni msimu bora kwa Miguel Gamondi. Hii ni historia nyingine tena Young Africans wanaendelea kuandika kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Miongoni mwa timu ambazo zimefungwa magoli mengi, Ihefu imeingia kwenye vitabu vya kumbukumbu. Na Young Africans wataendelea kuishi hiki ambacho wanakiona kwa sasa. Wana timu bora, wana wachezaji bora, wana benchi bora, wana watu ambao wanatafuta matokeo, wanatamani kumaliza shughuli ya ubingwa mapema hata kuliko ambavyo timu zingine zinatamani kuona zikipambana kuweza kupunguza gap la point. Imesalia michezo 12 pekee. Wananchi wanahitaji michezo 5 pekee. Wakishinda hiyo, presha kuendelea kupigania mbio za ubingwa basi zitakuwa zimepungua kwa kiasi fulani. Na hakika hii ndio Young Africans, hii ndio Yanga ya Gamondi. Wataandika historia kubwa mwaka huu. Wako robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, what a success. Wako katika kilele cha mafanikio kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, kwenye kiwango bora kabisa, kwenye matumaini ya kwenda kutetea ubingwa wao kwa mara ya tatu mfululizo. Je, Young Africans watafanikiwa katika hilo? Tusubiri mpaka mwisho wa msimu, napo itaamua bingwa atakuwa nani.